Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharh ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah. Katika kikao kilichopita tulikuwa tukisoma Ihdina siratal mustaqim, na leo insha Allah biidhnillahi ta'ala tutamalizia aya mwisho ya suratul Fatiha, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wa qawluhu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya walioneemeshwa, ghairil maghdubi alayhim, sio ya waliokasirikiwa, wala dhalin, wala waliopotea. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kutafsiri aya kama hii asema maana yake ni kuwa tariqul mun'ami alaihim, ni njia ya wale waliopewa neema. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa man yuti' llaha wa rasulahu, na wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, hao watakuwa pamoja na wale ambao kwamba walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Minan nabiyina, watakuwa na miongoni mwa manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje kwa pamoja na watu hao. Kisha asema ghairil maghdubi alaihim, maanahu ghairil maghdubi alaihim, yani sio ya wale waliokasirikiwa. Nao kina nani? Wahumul yahud, sema hawa ni Mayahudi. Ma'ahum ilmun wa lam ya'malu bihi, Mayahudi wana elimu lakini hawaitumii, yani hawaitendei kazi ile ilmu yao. Ndio Sheikh asema tasalullaha an yujannibaka tariqahum, unafaa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na njia hiyo. Nayo njia gani? Njia ya wale ambao kwamba wanaojua lakini hawaifanyii kazi ile elimu yao. Wa qawluhu wala dhallin, wala waliopotea. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aelezea asema wala dhallin wa humun nasara, wala dhallin nao ni Wakristo. Yaabuduna Allaha ala jahlin wa dhalalin, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga na kwa upotevu. Vile vile asema tasalullaha an yujannibaka tariqahum, unafaa muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na njia zao. Yani njia gani? Wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila elimu. Ndio Sheikh hapa ametaja ghairi almaghdubi alyahud, wala dhalin ni manasara wa Kristo. Mayahudi wako na elimu lakini hawafanyii kazi. Wakristo wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini hawana elimu. Sheikh aendelea anasema wa dalilu dhalin qawluhu ta'ala, na dalili ya wale waliopotea ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, sema je, tukutajieni wenye hasara mno katika vitendo vyao? Ni kina nani hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao juhudi yao katika maisha ya dunia imepotea bure bure. Wa hum yahsabuna, nao wanadhani, annahum, ya kwamba, yuhsinuna sun'a, wanafanya kazi nzuri katika matendo, ili hali hawa wanafanya matendo mazuri lakini hawana elimu, wanadhania hivyo. Na katika hadith, wal hadithu anhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na hadithi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, latattabi'unna sunana man kana qablakum, hakika mtazifuata njia za wale waliokuwa kabla yenu au waliotangulia. Vipi? Hadhwa alqudhati bilqudhati, hatua kwa hatua. Mtume anasema mtafuata sunna za wale waliokuwa kabla yenu, ikiwa ni Mayahudi, ikiwa ni Manasara. Hatta law dakhalu juhra dabbin, kiasi ya kwamba kule kuwafuata wao, Mtume akapiga mfano kiasi ya kwamba ni kama wangeingia katika tundu la yule burukenge, nyumba burukenge ile ambayo iko chini katika Sahara, katika desert, anajenga nyumba yake kutoboa mashimo chini chini. So Mtume anasema mtawafuata barabara ya wale waliokuwa kabla yenu, Mayahudi na Manasara. Mtume akapiga mfano hata lau kama wangeingia katika tundu la nge ile nyumba yake ile tundu waingie ndani, basi ladakhaltumuhu, Mtume asema nanyi mungeingia humo, mungewafuata hivyo hivyo. Na Mtume amepiga mfano wa nge kuonyesha ile nyumba yake ilivyokuwa na dhiki ndani, ilivyokuwa na joto kule ndani, kwa sababu ni chini, alafu iko katika sehemu ya desert, na ilivyokuwa yani giza. Mtume akapiga mfano wa nyumba ya huyu burukenge. Masahaba akasema, qalu, masahaba akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, alyahudu wan nasara, yani unamaanisha tutawafuata Mayahudi na Manasara? Qala, Mtume akasema, faman, basi mkina nani hao? Akhrajahu, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wal hadithu thani, hadithi ya pili, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akistadili na hadithi ya pili anasema iftaraqat alyahuda ala 71 firqatan, Mayahudi waligawanyika katika makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqatan, na Wakristo wakagawanyika katika makundi 72. Yaani Mayahudi wako ndani ya Uyahudi wao, lakini wamegawanyika makundi 71, na Wakristo wako katika Ukristo wao wamegawanyika makundi 72. Alafu Mtume anasema wasataftariqu hadhihi al-umma, na umma huu ummati Muhammad, sisi Waislamu tutagawanyika ala 73 firqatan, katika makundi 73. Mtume alafu akasema kulluha finnar, makundi yote sisi ambao kwamba tuko katika Uislamu ataingia motoni, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja peke yake. 72 ataingia motoni isipokuwa kundi moja. Qulna, tukasema masahaba wakasema kumuuliza Mtume, man hiya ya Rasulullah, ni kina nani ewe Mtume Mwenyezi Mungu ilo kundi moja? Qala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man kana ala mithli, ni wale walioko juu ya yale ma ana alaihi wa ashabi, yale ambayo kwamba niliyoko nayo mimi na yafanya mimi na masahaba wangu. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Katika kikao tutakachokuja tutakuja tuelezee Maneno haya ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa sharhi ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.